Madhumuni ya mswada huu ni kutungwa kwa sheria ya habari ya huduma za habari, The Media Services Act 2016, yenye lengo la kuweka masharti ya kukuza na kuimarisha taaluma na weledi katika tasnia ya habari, kuundwa kwa bodi ya ithibati ya wanahabari, baraza huru la habari, kuweka mfumo wa usimamizi wa huduma za habari na masuala mengine yanayohusiana na taaluma ya habari na utangazaji. Mswada umeandikwa katika mfumo unaotekeleza haki na wajibu wa vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari viwe huru katika kutafuta, kuhariri na kuchapisha au kutangaza habari, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa haki yao ya kikatiba, ibara ya 18 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini pia ikiwa ni kutekeleza haki za kimataifa za uhuru wa habari kwa mujibu wa Tamko la Haki za Binadamu 1948, Mkataba wa Kimataifa kuhusu Haki za Kisiasa na Kiraia 1966 na Mkataba wa Afrika kuhusu Haki za Binadamu na Watu wa 1981. Lakini mswada pia umeandikwa katika muktadha wa kutambua kuwa haki hizo pia zinaendana na wajibu ambao vyombo vya habari vinapaswa kubeba. Kifungu cha 19 cha Mkataba wa Kimataifa 1966 kiliutaka hapo niliyoutaja hapo juu kinaainisha ukomo wa uhuru wa habari, ikiwemo wanahabari kutotakiwa kuandika habari za kashfa, kuhatarisha usalama wa nchi, amani ya nchi, afya ya jamii na maadili ya taifa. Aidha, mikataba ya kimataifa pia inataka vyombo vya habari kulinda haki ya usiri na utu. Pale ambapo mswada huu umeweka makosa mbalimbali na adhabu kwa wanahabari, basi si kwa nia ovu ya kuzuia haki za kibinadamu za wanahabari, bali kutekeleza matakwa haya ya kisheria za kimataifa ambazo zinawapa wanahabari wajibu, lakini pia kulinda haki nyingine za kiraia na usalama wa nchi yetu. Wanahabari wakisimama katika maadili yao na kutii sheria, hawana sababu ya kuhofu vifungu hivi. Serikali itakuwa mlinzi wao namba moja wa haki zao.